Mahususi kabisa inayohusiana na magonjwa ambayo yanahitaji matibabu ya hospitalini, lakini pia na magonjwa ambayo yanahitaji matibabu ama huduma ya kisaikolojia au tunasema ni mental illness. Kwanza kabisa inabidi tufahamu ya kwamba siku zote jamii imekuwa ikiapa kipaumbele sana magonjwa ambayo yanakuwa yanahitaji huduma kutoka mahospitalini, na kusahau kabisa ya kwamba basi kuna magonjwa ambayo yanahitaji msaada wa kisaikolojia. Tukienda kitaalamu na takwimu za magonjwa, sio takwimu tu za Tanzania, tunaweza sema kwamba worldwide, yani duniani kote. Takwimu na saikolojia inasema kwamba wagonjwa wanaoenda hospitalini katika 100%, katika 100% wanaoumwa kweli magonjwa ya hospitalini ni 25%.
100%.
Lakini 75% wote wanahitaji huduma ya kisaikolojia. Cha kwanza naomba lieleweke. It means kwamba kwa muktasari wa takwimu hizo, ina maana kwamba kwa hivi sasa hivi tuna wagonjwa wengi sana ambao wameathirika au ambao wanahitaji huduma ya kisaikolojia. Lakini jamii ambavyo inavyoichukulia saikolojia inaona kwamba sio kitu, ni kulingana na mazingira ambayo tumeishi nayo, lakini pia ni kulingana tuseme kwamba na tamaduni na mitazamo ya jamii. Tukienda nje kwa wenzetu, mfano Ulaya, kila familia lazima iwe na mwanasaikolojia, kila familia. Lakini kwetu sisi hivi ukienda hospitalini ukiambiwa nenda kamuone mwanasaikolojia, kwanza unamuona daktari kachanganyikiwa huyu. Yaani mimi nimeenda hospitali alafu unaniambia nenda kwa mwanasaikolojia. Kwa hiyo hii hapo ndo tofauti mkubwa na ndo jamii ambayo inatakiwa ielewe kwamba kwa hivi karibuni tumekuwa na dimbwi kubwa sana la wagonjwa ambao akijisikia tu kuumwa hii hali fulani ya mwili anakimbilia hospitalini. Lakini akifika hospitalini, cha ajabu sasa ukikutana na mgonjwa na daktari ambaye kabobea pia kwenye masuala ya kisaikolojia, lakini pia kwenye masuala ya medical, unajikuta anamwambia he, kwani unaumwa nini? Unajikuta hapewi dawa yoyote ile, ila anaambiwa wewe inabidi uende nyumbani upate muda mwingi wa kupumzika, au upate muda mwingi wa kulala upumzike. Unakuta hapewi dawa. Au muda mwingine unamkuta daktari anaamua kumpa mapumziko pale pale hospitalini, wala hata ampi dawa, anampa mapumziko, anapumzika, ndani ya siku kadhaa anakuwa yupo sawa. Kwa huo hapo ndo utofauti. Lakini sasa yes, bwana Masudi.
Ziada ya hapo, kwa takwimu au tafiti zisizo rasmi, kwa hivi miaka ya hivi karibuni pamekuwa na ongezeko kubwa la watu ambao wanakwenda hospitalini, wakifika hospitalini wanafanyiwa vipimo mbalimbali, lakini matokeo ya vipimo vile vinaonyesha kwamba mtu yule haumwi chochote. Kwa hiyo unakuta tatizo linalomsumbua sio magonjwa haya yanayosababishwa na aidha vyakula, mazingira na nini na nini, ni mambo ambayo yapo katika akili. Kwa hiyo ndio maana unafika hospitalini, kwa sababu haamini kwamba haumwi chochote, analazimisha kuhama hospitali kutoka hospitali moja kwenda hospitali nyingine. Kumbe matibabu yake yalikuwa ni rahisi tu ya kisaikolojia.
Lakini pia unakuta watu wengine kulingana na kwamba umeenda hospitalini umepima, umekuta hamna ugonjwa wote ambao pengine unasababishwa na bakteria au nini, basi unakuta daktari kama hana msaada wa kukwambia huu ugonjwa unahitaji matibabu ya kisaikolojia, basi anakwambia angalia ni upande wa pili.
Yes.
Sijui unazielewa hizo kauli zao.
Ile kwamba bwana huku hatuoni jambo, lakini hebu jaribu kuangalia na upande wa pili. Sasa wengi kwenye upande wa pili huwa wanakimbilia kwenye tiba asilia, sio?
Upande wa tiba asilia.
Kwa maana hiyo upande wa pili huwa wanamaanisha kwamba ni kwa upande wa saikolojia ama ni huu ambao wengi huwa wanakimbilia kule.
Upande wa pili kwanza hapo yeye, yaani ukimwona mtu kakwambia upande wa pili, moja kwa moja anakuwa hajakupa direction ya moja kwa moja. Daktari bingwa hawezi akakwambia nenda upande wa pili.
Na kulingana na fikra za Kiafrika, ukishamwambia upande wa pili, moja kwa moja anajua huyu mtu kapigwa na kitu kizito.
Niende kwa Sangoma.
Niende kwa sangoma. Lakini ukimkuta daktari ambaye yupo anaelewa masuala ya kisaikolojia, pale pale kama atone ili swala linamhitaji mbobezi wa kisaikolojia moja kwa moja, lazima akwambie uende au amuite mwanasaikolojia uje uanze matibabu pale pale. Lakini ukimkuta anaona kwamba tatizo lako sio kubwa sana, ye mwenyewe anaweza akalihendo. Ndo kama nilivyosema, unakuta pale mtu kaandikiwa siku 3 za mapumziko, hanywi dawa, ila yeye ni nini? Ni kitanda na kwenda kumsikiza daktari, he, leo umeamkaje? Ah, leo nimeamka vizuri, sijui nini. Yaani vile ndo anapona vile. Unaona? Kwa hiyo hapo ndo tuseme kwamba ndo tofauti mkubwa. Lakini sasa hebu acha twende moja kwa moja sasa kwenye magonjwa ya kisaikolojia. Magonjwa ya kisaikolojia yapo mengi sana. Yapo mengi na moja kwa moja yanakuwa kwa nini kwanza tunaita magonjwa ya kisaikolojia? Tunaita magonjwa ya kisaikolojia kwa sababu moja kwa moja yanakuwa yameathiri akili ya mtu. Kwa hiyo akili inapokuwa imeathirika, tatizo lake halionekani kwenye vipimo. Ila huyu mtu akizidi, tuseme kwamba lile tatizo likizidi, ina maana linaenda kuharibu mfumo mzima wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu akili tunaamini kwamba ndio main control ya mwili wote. Sasa kama tatizo limeshaanza taratibu, mwisho wa siku linakosa matibabu, linakosa namna ya kuweza kulishusha ama kulitibu, ndipo pale unamkuta mtu unajisikia alianza vizuri, unaanza shangaa yupo mtaani anaokota makopo au yupo Milembe. Si unanielewa? Ni heri anaenda Milembe kwa sababu kule anakutana pia na wataalamu ambao wanaenda kujua namna ya kumtibu. Kwa mfano, nikizungumza tatizo mojawapo la kisaikolojia au ugonjwa mojawapo, watu wanalichukulia poa sana, msongo wa mawazo. Yaani nikisema msongo wa mawazo hivi, yani mtu anaona sasa na wewe mawazo wewe. Kwanza mwanaume wanasema kwamba mtu mwenye akili lazima uwaze. Lakini tukisema msongo wa mawazo, nina maana ni mawazo ya muda mrefu yasiyo na majibu. Yaani unawaza, unawaza, unawaza lakini hupati majibu. Kwa unajikuta akili inashindwa kufanya kazi. Matokeo yake ni kwamba unaenda kuathiri afya ya akili. Unaenda kuathiri na sehemu zote za mwili na afya, na tuseme kwamba sehemu zote za mwili ambapo akili ndio inategemea iweze kula. Ili akili ile inahitaji sehemu zote za mwili ambazo zinasababisha akili iweze kula, iweze kupata afya, ili tupate afya njema na msawazo wa mwili, basi vinakuwa vifanyi kazi. Matokeo yake akili inastaki, inashindwa kufanya kazi sasa na jinsi ambavyo inatakiwa. Lakini kuna kitu tunakiita wasiwasi uliopitiliza. Hapa wasiwasi nitauzungumzia kwa namna mbili. Hapa nitakuwa nimepiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Iwe moja.
Kuna wasiwasi ambao mtu aidha anaweza akawa nao ni kulingana na kitu cha kutisha alichokiona au mambo mazito aliyoyapitia, anakuwa na wasiwasi kwamba hivi itakuwaje, mwisho wangu ni upi, nifanye nini hivi ni, yani unakuta ana wasiwasi muda wote. Sasa mtu wa namna hii, cha kwanza yeye anachopambana nacho ni hofu, sio namna ya kuweza kutatua changamoto. Si unanielewa? Ndio maana hawa watu unakuta wanahitaji mtu ambaye anaweza akajua kwamba huyu mtu anapitia kitu gani, ikiwezekana yeye ndo awe msaada, waweza kumwambia hebu nenda mahala fulani utapata msaada. Ni kwa nini sasa watu wengi wanakuwa wakipata changamoto nyingi sana kulingana na hizi na haya matatizo ama hizi changamoto? Ni kwa sababu cha kwanza, jamii tuna mitazamo hasi. Tunamuona mtu akiwa na mawazo, we vipi ndugu yetu, mbona hatukuelewi?
Mbona mawazo sana yamekusonga? Umeachwa nini?
Tunakimbiliana kwenye kuachwa.
Au labda ndo utu uzima. Si unaelewa? Yaani anashindwa kukaa naye karibu ili ajue nini tatizo, ili ajue nini changamoto, ili ajue namna gani ya kuweza kumsaidia. Kuna mwingine wasiwasi pengine umesababishwa na mandoto usiku, anaota mandoto ya ajabu. Unaona? Sasa ule wasiwasi, na kweli hivi haujawahi kuotaga unakuta umeotwa kule labda unafukuzwa na ukija kuamka ni kweli mapigo ya moyo yanaenda Yanaenda kasi.
Yanaenda kasi.
Wakati ulikuwa umelala.
Kama ulikuwa marathon fulani hivi.
Alafu muda huo ulikuwa umelala muda huo. Sasa unaanza kujiuliza, hii shida nini? Mtu mwingine akilala tu, hata kama sawa ameshtuka, akilala tu tena, huyo ndoto tena inaanza kuja. Kuna kuta mtu anakuwa anapitia wakati mgumu sana kulingana na hicho kipindi. Lakini kuna kitu tunaita trauma, au tunaweza kusema yes, traumatic disorder. Kwa kweli huu ni ugonjwa ambao mtu hawezi akauona. Yaani unaweza ukaenda kwa madaktari bingwa ambao unawafahamu, hawezi akauona, kwa sababu hili ni jeraha la ndani. Yaani tuseme ni kama nafsi inakuwa imeumia, ni nafsi ndo ambayo inaungulia. Yaani tuchukulie kama ile majeraha ambayo mtu unakuta akachomwa na kisu linaonekana. Sasa hili ni la ndani. Yaani huyu mtu tuweze tuchukulie kwamba ni wale watu ambao pengine katendwa, haijalishi katendwa katika namna gani, ila katendwa na mtu wa karibu aliyekuwa anamwamini kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kwamba akakosa tumaini, kaona kwamba hapa mimi si chochote tena, siwezi lolote. Kwa unajikuta mtu anaendelea kuugulia majeraha, anajikuta anaendelea kuugulia maumivu yasiyokuwa na matibabu. Huyu mtu hata kama utampeleka hospitalini, totally utaenda ukaambiwa tumekufanyia vipimo vyote, tumekufanyia check up ya mwili mzima, lakini unaonekana upo sawa, hauna shida. Ila kwa sababu yeye ndo anaumia, nyie mliomzunguka sema huyu itakuwa kapigwa huyu, kuna kitu kizito, kama ambavyo imani zetu zina, yaani unajua Afrika.
Ana shida. Unakuta mtu anasema bwana, yawezekana kuna namna fulani ambayo kapigwa, kwa sababu unampeleka hospitalini unakuta ugonjwa hauonekani, lakini nyinyi mnavyomuona anaendelea kudhoofika tu.
Ndio.
Kuna kitu ambayo wanasema huyu basi tuende sehemu nyingine, kama ambavyo tumekwisha kuzungumza hapo.
Na hapa naomba nijitolee mfano mimi mwenyewe.
Ilikukuta?
Unajua hii saikolojia inasaidia sana.
Ukuta ilikukuta pia.
Yaani mimi ilinikuta lakini kwa namna tofauti. Mimi nilikuwaga na, tuseme kwamba nilikuwa nasumbuliwa na hali fulani kwenye mwili ambao nilikuwa sielewi. Yaani ni vitu kabisa vinaonekana totally kwamba mbona unaumwa? Si unaelewa? Let's say labda nichukulie mfano, lakini simaanishi ndo huo. Tuchukulie mfano labda unakuwa unakojoa damu, au labda unakuwa unakojoa usaha. Yaani tuseme unakuwa unakojoa kitu real, au yaani unaumwa kitu ambacho unakiona. Huo ni mfano, sio kasema kumbe ndo huo ugonjwa.
Mwamba akapigwa.
Unaona? Sasa mimi tuseme as the same, yani kama dalili kwa zile, yani unaumwa ugonjwa ambao unaona kabisa dalili. Nikaenda hospitali ya kwanza. Wakasema fanya vipimo hiki na hiki na hiki na hiki. Nikapiga vipimo vyote ambavyo navisema. Au mara pima afya. Nikapima afya. Hamna kitu. Sikabidi nizungumze na wazazi. Nikasema mimi huku kuna shida. Maana hiyo ilikuwa ni siri yangu. Sasa ni unajua kiutu uzima. Kama una tuelo unaweza kujihudumia, unaweza kwenda hospitali nini. Nikasema hii kiume hii. Sasa nilipoona mbona hali inazidi kuhisi, inazidi kuchange, ikabidi niende hospitali kubwa zaidi. Nikaenda hospitali kubwa zaidi, nikafanyiwa check up ya mwili mzima. Mtu anakuonyesha mwili wako, yani kila akipiga anakuonyesha mwili wako, mbona una shida? Bahati nzuri kwa nimeenda Dar es Salaam. Nikaenda hospitali tena kule. Nikapima. Nikapigwa ultrasound za kutosha. Lakini matokeo yake wanakuambia nini?
Hakuna ugonjwa.
Ugonjwa hakuna. Ikabidi nirudi hapa Tabora. Nimerudi hapa Tabora, nyumbani mwisho akachoka sana. Nawaambia tutumeni hela nienda kwenye vipimo. Sema vipimo gani ambavyo unaenda? Ugonjwa hamna. Nimekuja hapa nikaanza kushare na washikaji kwamba bana, mimi kuna issue moja muhimu. Kitu ambacho sasa nakuja kukisema kwamba kwa nini tunakuwa tunasema Waafrika wengi au watu wengi tunakuwa na imani za kishirikina. Yaani baada ya kuona lile tatizo au zile changamoto, wakasemaje, wewe mwanangu, wewe tunajua kwamba wewe hauamini katika hizo issue, lakini kinachofuata tutakuja tukubebe, tutakuja tukufunge kamba, tukupeleke kwa mganga, kwa sangoma. Nikamwambia yani nyie nikamwambia yani nyie mnaweza sawa, mnaweza mkanichukua mkanifanya vyovyote vile, kama labda mtanipiga madawa nimnifikishe kule sijielewi nini, lakini nikiamka mtapata shida sana na huyo mganga wenu. Unaona? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hii elimu ya saikolojia ilikuwa tayari nimeshaipata. Kwa nakuja kupitia baadhi ya vitabu, nakuja kuangalia baadhi ya document, nakuja kugundua hii issue yawezekana ikawa ni swala la kisaikolojia ama pia likawa ni swala la upande wa pili kama wanavyosema. Acha nijaribu. Acha nijaribu kujitibu kwanza mwenyewe kwa masuala ya kisaikolojia. Nikiona imeshindikana, basi hapa nitajua hapa tayari kweli nishapigwa na kitu kizito. Lakini for sure kwamba baada ya muda fulani nilikuja nikajihisi nipo fresh. Nikaja nikaona nipo sawa, na nilipoona hakuna chochote yani hakuna dalili yoyote ya ule uhalisia wa tatizo lenyewe, sikuwa na haja ya kwenda hospitalini. Kufanya nini sasa? Wakati hospitalini toka nianze kwenda naambiwa hamna ugonjwa. Kwa hiyo nikawa nipo vizuri. Kwa hiyo naona kama vile muda wetu pia unatukimbiza. Yaani kwa haraka haraka yapo magonjwa mengi sana ambayo tunatamani tupate muda zaidi ili jamii iweze kujua kwamba ni namna gani mtu ambavyo anaweza akapata changamoto. Lakini nitamention haraka haraka, afu zeni nitamwachia Bwana Mansuri pia aweze kugusia. Lakini pia kuna ugonjwa mwingine unaitwa eating disorder. Au eating disorder anaweza anakula sana au akawa hali sana. Lakini kwenye upande wa kutokula sana mara nyingi inakuwaga ni, tukienda kisaikolojia, ni mabinti hasa wakifika ule umri wa kuvunja ungo kwenye adolescence pale, wanakuwaga sana na hiyo issue. Lakini hasa huku wanaweza wasione, lakini ukienda nje, tukienda kuangalia takwimu za nje kule, unakuta mabinti wengi sana wa nje, kwa mfano London, ukifika huu muda, kwa sababu wenyewe pia wana sera kwamba ukiwa mnene sana unaweza ukapata shida sana kuolewa nje. Unaona, ingaje siku watu huku wanataka mitulinga.
Lakini kule mitungi hairuhusiwi.
Kule wenyewe yani ukiwa mnene sana kidogo soko unakuwa huna. Kwa hiyo wanajaribu kumaintain sana kwenye nani adolescence. Lakini pia kuna masuala ya stress, hiyo pia inaweza ikaingia hapo, mtu unakuwa na stress za muda mrefu ambazo hazina kikomo. Pia inaweza ikasababisha masuala ya kisaikolojia. Sasa nakuja kucombine kwa ujumla kwamba kwa nini leo tumekuja tunasema magonjwa ya kisaikolojia ambayo yanahitaji matibabu ya kisaikolojia, lakini pia mengine yanahitaji matibabu ya hospitalini. Ni kwamba jamii inatakiwa ielewe na watu wanatakiwa waelewe kwamba sio kila ugonjwa ambao unakuwa unaumwa basi unahitaji nini? Unahitaji matibabu ya hospitalini. Kuna magonjwa mengine ya kisaikolojia au afya ya akili au mental illness yanahitaji mazoezi tu. Yaani kuna baadhi ya mazoezi ukishapiga tu mazoezi ya akili inakuwa sawa, basi unakuwa upo vizuri kabisa. Na natumai siku moja kama tutakuja tupate muda, tutakuja tuandae. Yaani ni kipindi tu cha kuonyesha watu namna ambavyo pengine wanatakiwa wajitibu wao kwa wao kulingana na baadhi ya mazoezi. Unapohisi hali fulani, tutakuwa tunaonyesha tukipata muda kwamba unatakiwa upige mazoezi ya aina gani ili unapokuwa upo stressed, unapokuwa unaumwa magonjwa hasa ya kisaikolojia, unahitaji kujitibu. Lakini ukiona kabisa kwamba hauwezi, ndio maana tunakuwa tunazungumzia kama counselor. Ma counseling ambao wanakuwa ni wataalamu wabobezi wa masuala ya kisaikolojia. Hawa watu thamani yao haipo, ni kwa sababu jamii inaamini sana kwenye upande wa hospitalini.
Hawaamini kwamba kuna matibabu mengine. Sasa jamii leo inaomba ifahamu ya kwamba asilimia hata saizi walioko mahospitalini saizi asilimia 25 ndio wagonjwa serious ambao wanahitaji magonjwa hospitalini. Lakini asilimia 75 wanahitaji waone makansela. Kwa hapo wao ndo watajua kwamba ni kiasi gani ambapo kansela saizi ana umuhimu sana au ni tabibu ambaye anahitajika zaidi ili kuweza kutibu magonjwa ya watu.
Na msikilizaji, huyo ni Amos Mahona ambaye ametupitisha hapo kwenye magonjwa ambayo hayahitaji wewe uende kutibiwa hospitalini. Basi ni sehemu sahihi kwa wanasaikolojia ambao wanaweza wakakutibu. Mambo mengi ambayo ameyazungumza hapo, hususan kwenye msongo wa mawazo ambao ameuzungumza, lakini kuna maswala mengine ambayo yanahitaji zaidi wewe usiende hospitalini. Kikubwa ni kwenda kumuona ambaye ni mshauri nasihi, basi anaweza akakushauri nini cha kufanya uweze kupona katika hali yako kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Una nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho unakisikiliza, lakini pia kwa sasa unaweza ukapiga simu kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Unaweza ukapiga simu hapo kama una swali, una mchango wako wowote kwenye mjadala huu kwa siku hii ya leo, basi unaweza ukapiga simu hapo ukauliza ama ukachangia chochote. Na sasa narejea kwako Mansur Juma kwenye upande tunatazame pia magonjwa haya ambayo hatuhitaji kwenda kwa mnasihi, tunahitaji kwenda hospitalini.
Nasihi.
Ni yapi kwa ufafanuzi zaidi?
Asante sana ndugu mtangazaji Bwana Madirisha. Nafikiri utangulizi umeeleweka kuhusiana na mambo ya saikolojia, kwa maana ya matatizo au magonjwa yanayohitaji matibabu ya kisaikolojia na kinasihi, lakini pia upande huu wa pili. Naomba niseme jambo moja kabla sijaendelea. Kwa nini wengi tumekuwa tunayafananisha magonjwa ya kisaikolojia kuyapeleka hospitali? Kwa nini tumekuwa tunafanya hivyo? Ni sababu ya kutokujua au ni nini? Sababu kuu ambayo inapelekea Watanzania tulio wengi tunashindwa kutambua hili linahitaji swala la kisaikolojia na hili linahitaji matibabu ya kitabibu ni kwa sababu magonjwa yaliyo mengi ya kisaikolojia yanapelekea dalili za magonjwa haya ya kawaida. Mfano, magonjwa mengi, mfano msongo wa mawazo na hii kukonda au sonona, sawa, yanasababisha maumivu katika baadhi ya viungo, hususan eneo la kichwa. Kwa sababu taarifa zote kama alivyosema Mr. hapo, zote zinatakiwa zifasiriwe katika kichwa, kwa maana kwenye ubongo. Sasa zinavokuwa zinafika katika ubongo zikakosa tafsiri sahihi, mwisho wa siku tunatengeneza maumivu kwenye ubongo. Kwa hiyo tukitengeneza maumivu kwenye ubongo tunapata nini? Shida katika kichwa. Tunapopata shida katika kichwa, tunajua maumivu sehemu ya kuyapeleka ni wapi? Hospitali. Kwa hiyo tukifika hospitali, tukikutana na daktari ambaye hajazingatia matibabu ya kitaalamu, basi anaweza akakupa dawa. Lakini ukifika kwa daktari ambaye anazingatia matibabu ya kitaalamu, baada ya vipimo kuonyesha huumwi chochote, basi anapaswa akushauri uende kumtafuta mtaalamu wa tiba hii ya kisaikolojia na sio mtaalamu wa upande wa pili, kwa maana ya mganga wa kienyeji na wataalamu wengine wa mitishamba. Kwa hiyo sababu kuu ni hiyo. Kila tunavoumwa na kichwa tunahisi ni tatizo la mwili, aidha malaria, sijui typhoid, UTI na magonjwa mengine. Lakini kumbe kuna tatizo lingine lililojificha nyuma ya nini? Ya pazia. Ndio maana kwa tafiti zinazoonyesha asilimia 25 tu ndio ambao wanaweza wakasaidika hospitalini. Lakini asilimia 75 wa wagonjwa wengi basi wanaweza wakasaidika kwa matibabu ya nini? Ya kisaikolojia. Na kwa bahati nzuri, matibabu mengi ya kisaikolojia hayana gharama. Kama alivyosema mtaalamu hapo kwamba mengi yanahitaji tu kupumzika. Yaani upate muda wa kupumzika ili ulevo ile kiwango cha aidha mawazo au kitu chochote ambacho kinakusumbua. Lakini matibabu mengine ya kisaikolojia ni kuchanganyika na watu. Kwa maana usijifungie ndani kwa ajili ya kutafuta ile suluhu kwamba nikikaa mwenyewe basi nitalevo mawazo yangu mwenyewe. Hapana. Unapokuwa na tatizo kama hilo, Jaribu kutafuta sehemu ya kwenda kuchanganyika, kubadilisha mawazo. Muda unavyozidi kwenda, mawazo ya mtaani au ya wenzako yanavyokuwa mengi, yanaweza yakaficha lile tatizo na ukaenda vizuri. Kwa hiyo ni watoe hofu wa Tanzania na wasikilizaji wa TaaBoraFm. Matibabu ya kisaikolojia hayana gharama. Ni mambo tu ya kawaida ambayo ukikutana na mnasihi na mtaalamu wa saikolojia anaweza akakupa moja au mbili katika njia hizi ambazo nimezitaja.
Na kwenye hilo pia, kama endapo mtu tunasema kwamba unakuta mtu pengine shida yake ambayo kaiona labda imesababishwa na mwingiliano wa watu, sio kwamba katika kuchanganyikana kwake ndiko tatizo ndiko ambako lilianzia, lakini unasema kwamba
Ndiyo. Ndiyo. Matibabu.
baadhi matibabu kwamba kuna uwezekano mtu akichanganyana na watu anapata mawazo yale ambayo anapokea kutoka kwa watu inaweza ikawa ni tiba yake ya msingi kwenye tatizo lake. Je, kwa mtu huyu ambaye kalipata tatizo kwenye ule mkusanyiko wa watu, hii issue inakaaje kwa kwenye matibabu yake?
Okay, sawa, asante. Kwa yule ambaye tatizo amelitoa kwa watu, sawa, bado matibabu yake yatapatikana kwa watu vile vile, kwa sababu nafikiri kwa mawazo ya kawaida tulio wengi tunasumbuliwa na msongo wa mawazo katika mambo ya kimahusiano na mambo mengine mengine ya kijamii. Kwa hiyo kwa ushauri wa haraka haraka, achana na wale ambao wamekupa msongo wa mawazo, badilisha mazingira. Mfano, tatizo umelipata chuoni, sawa? Basi ondoka katika mazingira ya chuoni. Kama umeona hakuna mtu sahihi wa kukusaidia kwa wakati ule, rudi katika mazingira ya nyumbani au nenda vijiweni, kachanganyike na watu wa aina tofauti na wale ambao unahisi ndio wamekusababishia matatizo. Lakini pia katika matibabu ya kisaikolojia sio njia hizo tu. Ukikutana na wataalamu watakupa baadhi ya njia nyingine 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 zitakazoweza kukusaidia. Sasa niende haraka haraka kwa magonjwa ambayo hayahitaji matibabu ya kisaikolojia. Nafikiri ni magonjwa haya mengine yote. Mfano kwa mwenye shida ya saratani, kwa maana ya kansa, akishaanza kuziona dalili zinazoshabihiana na ugonjwa wa kansa, huyu atafika hospitali, ataanza matibabu ya kitabibu kama ilivyo kawaida. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu kupitia ugonjwa ule tulio wengi tunawaza kifo, na siku zote mtu anapowaza mwisho wangu umekaribia, basi anakuwa na msongo sana wa mawazo. Kwa hiyo mwisho wa siku atapata matibabu ya kitabibu kama kawaida, lakini bado atahitaji matibabu ya kisaikolojia.
Na nitaka nirejelee hapo. Kwa mfano
Ndiyo.
mtu akipima ugonjwa wa ukimwi, sio huwa kabla hajapea, yani ikigundulika kwamba ana maambukizi, sio amegundulika ana maambukizi ya ugonjwa huo, daktari huo hakurupuki kumwambia bwana wewe unao, sio?
Ndiyo. Yuko positive. Yes, ndiyo.
Yani ataanza kwanza kumtoa mbali huku anaanza kuuliza maswali mengi ambayo yanaanza kumweka sawa kwenye saikolojia yake. Lakini pia bado ataendelea. Kuna kwa mfano kuna hospitali zile ambazo tunasema, sijajua kwenye hospitali hizi kuna zile ambazo kwa mfano hospitali ya wilaya utakuta mtu anakwambia hudhuria darasa, unakuwa na darasa lao maalum ambao wanakuwa nalo.
Na.
Kwa nini tunakuwa tuna magonjwa haya ambayo licha ya kwamba inakupasa uende hospitali moja kwa moja, lakini lazima utapata pia ushauri kutoka kwa wanasihi?
Ndiyo. Asante sana kwa kuwahi. Komenti yangu ya mwisho iko hivi, kama nilivyosema mwanzo, kuna haya magonjwa ambayo katika ulimwengu tunaamini hayana tiba. Sawa? Na kama ugonjwa hauna tiba, tafsiri yake ni kwamba nitaishi nao mpaka siku nakufa. Kwa hiyo wakati wa kuwaza ni kwa namna gani nitaishi nao mpaka siku ya kufa, basi kichwa kinajaa mawazo. Sawa? Kwa hiyo kwa mtu wa namna hii hakuna namna yoyote ya kumkwepa msaikolojia, kwa maana mlezi wa akili, kwa sababu tunafanya unasihi katika magonjwa haya ili kumwezesha yule mgonjwa akubaliane na ile hali yake. Lakini pia katika unasihi, sio tu unasihi wa maneno, pia kuna baadhi ya vitu ambavyo tunamjengea yule mwenye tatizo ajihisi naye ni sehemu ya jamii, kwamba kupata tatizo sio mwisho wa maisha yako, bali kupata tatizo ni sehemu ya changamoto katika maisha yako.
Kuna maisha baada ya kulipata tatizo hili.
Wakati tunaendelea hapa, wanasema asante kwa kipindi. Ana swali, je, msongo wa mawazo ukisababisha maumivu ya kichwa, je, ukimeza Panadol hakiwezi kutulia? Maana hata baadhi ya vitabu vinasema maskini na wenye mawazo wapewe mvinyo ili wapunguze mawazo. Kuna uhusiano gani hapo kwenye mvinyo? Naam.
Asante.
Amos. Kwenye mvinyo na mawazo, kupunguza mawazo.
Kwanza kabisa naomba nijibu kwa namna hii. Kwa nini mtu mwenye msongo wa mawazo wanakimbilia Panadol? Cha kwanza, mtu ambaye kwa sababu msongo wa mawazo unapelekea kichwa kwanza kuuma. Kwa sababu gani? Akili sio ubongo, akili ndio ambayo inapata shida. Inapata shida kwa maumivu makali, alafu muda huo pengine kama nilivyosema haijala chakula chake, ina uhitaji, alafu pia kuna msongo wa mawazo. Na kwa sababu watu tunaamini katika hospitali au tunaamini katika madawa, haina maana ya kwamba, na sinaomba hapo nielewe bwana Madirisha, haina maana ya kwamba ile dawa pengine inaenda kumtibu moja kwa moja, eti inaenda kutibu moja kwa moja akili. Hapana, ila hapo anakuwa ametibiwa kisaikolojia, kwamba wewe si unaamini ukinywa Panadol unakuwa sawa, kunywa Panadol alafu pumzika. Si unanielewa? Yani kunywa, unaambiwa kwanza kunywa Panadol, kunywa maji mengi, alafu pumzika. Mi for sure nakwambia Panadol haitibu. Yani hata tu katika inapunguza maumivu, yani inapunguza maumivu kwa muda.
Inapunguza maumivu kwa muda. Kwa muda.
It means kwamba ikipunguza maumivu inaiachia akili ifanye kazi yake. Ndio maana unaambiwa pumzika, kunywa maji mengi afu pumzika. Kile ndo tiba ambacho kinaweza kukusaidia kuweka mwili sawa.
Na hii mvinyo na nani na mawazo, kwa sababu mtu anakuambia yani kuna kuwa tunatafsiri kwamba tumesikia pia hata kwa wasanii kuna nyimbo moja anakuambia bora ninywe pombe nipunguze mawazo, sio?
Sasa
Yani inaonekana kama kana kwamba mtu aliye na mawazo kimbio lake kubwa ni ulabu, sio?
na hilo ndo tatizo kubwa. Yaani hilo ndo tatizo kubwa.
Japo nao wanasema zikishaisha tu shughuli inaanza upya.
Basi. Na ndo kitu ambacho nataka nikwambie kwamba hayo ni matibabu ya muda ambapo pombe inafanya kazi. Yaani watu wengi tumekuwa tukiamini kwamba ukishakuwa na mawazo nenda klabu, tayari utakuwa na
Kimsingi utalala. Kimsingi utalala. Na Masudi
Niongeze hapo matibabu ya tumesema hivi, unapokuwa na msongo wa mawazo, maana yake yani yale mawazo yote yanatakiwa yaje yatafsiriwe kwenye akili. Sawa? Kwa hiyo ili iitwe msongo wa mawazo, maana yake ni ubongo unafanya kazi kupitiliza. Kwa hiyo mwisho wa siku utapata tatizo tunaliita neurodevelopmental disorder au neuro disorder, maumivu katika mifumo, neva zile za fahamu. Kwa hiyo unapokunywa Panado unaenda kutibu neva za nini? Za fahamu, ila mawazo yatabaki pale pale. Kwa hiyo baada ya maumivu ya neva, kwa sababu Panado inapunguza maumivu na inatibu kwa muda. Kwa hiyo itakapoisha nguvu Panado, mzigo utabaki pale pale. Lakini kuhusu swala la pombe, kuna mwanasaikolojia mmoja kama ni mwanafalsafa anaitwa Freud.
Yeah, Sigmund Freud.
Sawa? Sigmund Freud alionyesha kuna kitu anaita defense mechanism, alitoa njia tano. Kwa maana mtu ana uwezo wa kuhendo mawazo yake kupitia katika njia hizi tano. Hiyo ya pombe ni njia mojawapo anaita repressions. Kwamba unatumia kitu kuondoa akili ya kawaida. Sawa? Kwa maana ile akili yako ya kawaida ya kuchakata mambo, unapokunywa pombe inaenda inaisizisha. Ikisha sizi, maana yake ni kwamba ubongo hauwazi kitu kingine. Sawa? Sana sana ukishapata ule ulevi, zile neva zako za fahamu zinaluzi kufikiri. Zikisha luzi kufikiri, maana yake yale maumivu, yale mawazo yanaondoka kwa muda. Lakini baada ya pombe kuisha kichwani, yale mawazo yanakuwa yamejidabo. Yaani ndio athari ya njia hii. Kwa sababu gani?
kwamba yani pombe ikiisha Mawazo yako yanarudi yanakuwa mara mbili zaidi,
Mawazo yanakuwa yanarudi na yanakuwa mara mbili zaidi ya yale ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Kwa sababu gani? Utakuwa kwanza utakumbuka nilikunywa pombe ili niondoe mawazo. Sifa ya akili inavuta kumbukumbu. Ni mawazo gani ambayo nilikunywa pombe ili niyaondoe? Yanarudi yale yale. Sawa? Lakini pia unawezekana ulikuwa una 2000 tu mfukoni.
nayo imekata
Ushakunywa pombe imekata. Kwa hiyo unaanza kuwaza tena, nafanyaje ili nipate pesa nyingine. Kwa hiyo yale mawazo yanajirudia mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo katika swala la kisaikolojia pombe inasaidia. Sawa? Lakini haisaidii kwa 100%. Sawa? Kwa hiyo ni njia ya kupunguza, kwa maana ili niondokane na jambo hili inabidi nifanye hivi.
kwa muda fulani, sio?
Sawa? Pombe matumizi yake tutakuja kuyazungumzia, labda unaenda kwenye sherehe au kwenye sehemu ambayo unaenda kufanya presentation mbele za watu. Kwa sababu lile jambo ni la muda. Ukinywa pombe inaweza ikakusaidia ule muda ukapita. Lakini kama jambo ni endelevu, ukinywa pombe haikusaidii. Sijui umenifahamu hapo.
Naam, na kwa kumalizia kabisa kwa haraka haraka kwa dakika moja, Mansuri, ni nini cha kuambia wasikilizaji na Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa?
Ndio. Watanzania na wasikilizaji wote wa TaaBoraFm, kwanza nirudie maneno yangu kwamba saikolojia au matibabu ya kisaikolojia hayahitaji gharama kubwa. Ni mambo ya kawaida. Kwa wale ambao wanajihisi wako shwari, hawana shida yoyote, ni vizuri wao pia wakamwona msaikolojia kwa ajili ya kuangalia baadaye yao inakuwaje. Lakini pia matibabu ya kisaikolojia sio lazima tu kuongozana wengi kwenda kwa mtabibu. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajisaidia kama alivyofanya Mr. Amos. Sawa, alijiona ana shida, akagundua hii shida ni ya kisaikolojia, akaamua kwenda kuidisplay kwa jamaa zake.
Unaweza ukakuta mtu kasoma saikolojia lakini anapigwa na tukio anarudi pale pale.
Ndo muhanga wa saikolojia. Na mara nyingi iko namna hiyo. Ila kwa mtu ambaye amesoma saikolojia, lile tatizo litakalompata sio sawa na yule mtu ambaye hajasoma saikolojia, kwa sababu yeye tunasema ana mekanizmu ambayo inamsaidia yeye kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Kama tunamrejea Amos, yeye aligundua kwamba tatizo hili nimeenda hospitalini limeshindikana, nifanyeje? Ngoja hebu ni display kwa nini? Kwa jamii inayonizunguka. Alivyolifikisha kwa jamii, wakampa walivyompa, lakini bado akaona haitoshi, ikabidi ajitibu yeye kama yeye. Kwa hiyo swala la kisaikolojia tulichukulie kama ni swala la kawaida na ni swala ambalo ni mtambuka, kwa sababu kila tunavyoamka tunahitaji mambo ya kisaikolojia ili tujiweke fiti.